Naye sasa hapana, kama hawakusikia hata mtu atoke mwafu hawawezi kumsikia kama hawasikie manabii na nani. Na ndivyo ilivyo. Siku hizi tunapata mashuhuda nyingi za watu, na tulianza kuzipata hata mbele ma TV, tuwe tunaona ma TV kule kwetu tulipata watu wengi wa kina Katomotomo na wengine walikuwa wanatushuhudia mambo ambayo waliona kuzimu, na wenyewe waliona katika hali ya uchawi wenyewe walikuwa wanafanya. Na wanahubiri watu watubu, lakini watu hawasikii. Leo hii tuna maushuhuda kwenye televizio, tunasikia zaidi. Niona mama mmoja anasema namna gani alienda na kule kwenye alienda akaona, na wakamwonyesha watu, wakamwambia bwana, uende kuambia wamama, waliotuma kwa mama waache kusuka nyele, waache mapambo. Lakini wakati vitu vinatendeka vile, ndio sasa watu wanazidisha. Ndio wanazidisha. Mbele walikuwa wanasuka nywele zenyewe zinafikia hapa. Kwa leo wanaanza suka nywele zinafika huku kumgongo huku chini, wanarefusha kabisa, wanasukisha mpaka huku. Kama hawasikie injili ambayo inahubiriwa, hata mtu atoke kuzimu hawatasikia. Watu wanahubiriwa, achana, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Lakini leo ndio madivorce zinavuma, na wanaoambia waliona wanawake wenye ama wenyewe walitengana kule wako mateso. Na wengine wanasema kuko makartie za washarati, makartie za walevi, makartie za wengine katika mateso, lakini watu hawasikie. Watu hawasikie. Ndio vile nabii Isaya alisema watu watakuwa wanasikia lakini hawataelewa, wataona lakini watatazama lakini hawataona, ili wasije wakatubu, wasije wakaacha, kwa sababu mioyo yao inakuwa migumu. Siku hizi ambazo tunaishi, mioyo ya watu inakuwa migumu kuliko kawaida. Kadiri Yesu anakaribia kuja, kadiri mioyo ya watu inaendelea kuwa migumu, kadiri watu wanazidi kuwa katika maanguko, kadiri watu hawasikie. Unapowahubiri Injili wanakusema, wanasema sasa wewe ni mshamba, wewe achana, hiyo Injili ilishapita. Hakuna Injili ilishapita. Yesu Kristo alisema ni vyepesi, ni vyepesi sana dunia ipite, lakini hakuna nukta ya torati. Mbingu na dunia, hizi anga na dunia hii inaweza pita, lakini hakuna nukta ya torati yenye itaishi. Na akasema yeye hakuwa kuvuta torati, lakini alikuwa kuitia muhuri, kuikamilisha. Ila watu wa siku za leo wanasema tunaokolewa kwa neema. Ndiyo, tunaokolewa kwa neema kabisa, kwa sababu sisi mataifa hatukuwa miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa. Taifa limoja lenye lichaguliwa ni taifa teule la Israeli. Lakini sasa sisi tunaingia katika neema hiyo, ndio watu wanajivuna hatuko tena chini ya sheria. Na Paulo akasema, je, tuzidi kuwa katika dhambi ili neema izidi? Akasema hapana. Yaani mtu ambaye anaishi katika neema, dhambi anaziacha, anazitupa mbali, na yuko mwepesi akionywa wa kutubu. Na mtu mwenye hatubu tena, huyo mtu moyo wake unakuwa moyo wa lijiwe, hapendi kabisa, na kule kwenye ibilisi kwa anambeba, atambeba fasi mbaya. Huyu kabisa wakamwambia, e Bwana, hata kama mtu atoke kuzimu aende hubiri watu hawatasikia kama hawasikie wale wenyewe wako na wahubiri. Na ndivyo ilivyo leo, watu hawasikie, mioyo ya watu inakuwa migumu. Unaona, tulitoka Afrika, tuko watu wengi, tunafika Wakristo wetu, tunafika humu Wakristo wengi, haikuwa sema walienda kwa makazi siku ya Mungu, wengi wanashinda kwao, hawataonekana kanisani. Mungu azidi kukutana watu na azidi kuwafungua katika vifungo vya adui. Tunaenda kuomba, na yeyote ule ambaye anasikia hii ujumbe lakini anataka Mungu amkutane tena, Mungu amusimamishe aendelee katika safari, tunaenda kumwombea, na mahali kwenye iko ye peke ajieleze.